Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbroad Mutafungwa ametembelea na kukagua ujenzi wa kituo cha polisi tarafa ya Mwamashimba wilayani Kwimba mkoani hapa ambao umefikia asilimia 35. Kituo hicho cha polisi kimejengwa kwa nguvu za umma ambapo wananchi wamefikia uamuzi huo baada ya kulazimika kufuata huduma za jeshi la polisi mbali na tarafa yao, ambapo Kamanda Mutafungwa amechangia shilingi milioni 1 ili kukamilisha ujenzi wa kituo hicho. Kamanda Mutafungwa amefanya hivyo ikiwa ni mwendelezo wa ziara zake za katika maeneo mbalimbali mkoani Mwanza zenye lengo la kutoa elimu kwa umma juu ya kutii sheria bila shuruti sambamba na kuhamasisha wanajamii kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu katika maeneo yao.
Viongozi wao kwa kuona umuhimu na ukubwa wa tarafa hii, hivyo kuamua kuhamasishana kwa ajili ya kutenga eneo na kuanzisha ujenzi wa kituo cha polisi Mwamashimba, ambapo hadi sasa kituo hicho kinaendelea kujengwa kwa nguvu za wananchi na tarafa hii, ambapo gharama za ujenzi wa kituo hiki kwa mujibu wa BOQ ni shilingi milioni 100, na ujenzi umeshaanza kupitia michango ya wadau, wananchi na wafanyabiashara wa tarafa hii, na hatua iliyofikia mpaka sasa ni kufungwa renta ya mwisho. Mpaka kufikia hatua hii, ni washukuru kamati ya ujenzi ikiongozwa na mwenyekiti Renatus Sangoni pamoja na afisa tarafa wetu wa Mwamashimba Catherine Mushi kwa kuwa vinara na mstari wa mbele katika kuhamasisha ujenzi wa kituo hiki ambacho kitakuwa mwarobaini wa matukio yote ya uhalifu katika tarafa yetu ya Mwamashimba. Mikakati ya kupunguza uhalifu katika tarafa hii: kuimarisha vikundi vya ulinzi shirikishi hasa jeshi la sungusungu, kutoa elimu ya polisi jamii katika tarafa, kata, kijiji, kitongoji na kaya ili kuhakikisha wananchi wote wanapata uelewa wa madhara ya uhalifu na wahalifu. Kufanya doria na misako maeneo tete yenye viashiria vya uhalifu katika tarafa yetu. Kutumia askari wa intelijensia katika kubaini na kukusanya taarifa za uhalifu kabla uhalifu kutendeka. Kujenga mahusiano bora baina ya viongozi wa tarafa, kata, vijiji na vitongoji pamoja na wananchi.
Au sio? Sawa. Na mimi nachangia shilingi milioni 1 kwenye shughuli zenu za ujenzi na kwa kuwaunga mkono kwa jitihada zenu kubwa. Mkuu wa polisi wa wilaya atatafuta utaratibu mzuri wa kuja kuichukua hiyo isaidie pia kwa ajili ya kuongeza simenti na vitu kama hivyo. Lakini nizidi kuwaahidi, jeshi la polisi litaendelea kutoa ushirikiano kwenye shughuli zozote zinazofanyika kwa ajili ya kudumisha usalama wa watu na mali zao. Sasa kituo hicho mnachokijenga kwanza kikamilike, kisije ikafika hatua kikabaki gofu. Mkikamilishe ili kiweze kuwasaidia tena mapema tu, kwa sababu najua uwezo mnao. Kituo hicho sasa kitusaidie mambo ya msingi ya kuleta usalama wa watu na mali zao. Eneo hili na maeneo mengi tu ya mkoa wa Mwanza bado kuna changamoto ya uhalifu mkubwa, ambao uhalifu huo unagharimu maisha ya watu. Kuna watu wanapoteza maisha kupitia vitendo vya kihalifu. Bado kuna matukio ya mauaji. Hata taarifa iliyosomwa hapa tunaambiwa watu wanne ndani ya miezi mingapi? 6. Watu wanne ndani ya miezi 6. Kwa wastani wa kila mwezi mtu anakufa kwa vitendo vinavyotokana na vitendo kwa mauaji ambayo ni matendo ya kihalifu. Mauaji, mauaji, mauaji. Na niwaambie, mtu yote unaweza ukawa na ustaarabu. Mbeya Utaratibu wa kutoka ofisini na kwenda kwenye tarafa, kwenda kwenye kata, kwenda kwenye vijiji, ikibidi mpaka kwenye vitongoji. Tunakwenda kufanya nini kule? Tunakwenda kuongea na wananchi ambao tumekabidhiwa dhamana ya kulinda usalama wao pamoja na mali zao. Ndio maana tunakuja huku. Na tunakuja hivi, unaweza ukauliza ni kwa nini sasa mmegeuka wanasiasa nyinyi polisi? Tunakuja hivi kupitia mkakati wa jeshi la polisi unaotutaka kuzuia uhalifu, ambao ni mkakati wa kushirikisha jamii, mkakati wa kuishirikisha jamii katika kuzuia uhalifu. Tunasema ushirikishwaji wa jamii. Kupitia utaratibu huo wa kuishirikisha jamii, tuna mipango midogo midogo ndani ya huo mkakati. Mpango mmojawapo ambao nitauongelea hapa ni mpango wa kuleta wakaguzi wa kata. Kata zote ikiwepo kata hii ya Bupamwa kuna mkaguzi wa kata. Yuko wapi?
Naitwa Fati Samuel, ni diwani kata jirani ya Fukaru. Mheshimiwa RPC, sisi tunakushukuru kwa ujio huu kwa kutoa darasa zuri ambalo limeingia vichwa vya wananchi wetu. Tuna imani maneno haya wananchi wetu watayatumia kwa kuwa na utulivu na amani katika tarafa yetu. Tunakushukuru kwa mchango ambao umetusaidia kutubusti kujenga kituo chetu cha polisi. Tunakuombea kwa Mungu kuishi maisha marefu. Asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.